Somo letu lina kichwa kinachosema roho ya uasi inavyoweza kuleta laana ya kubadili hatima.
Amen. Amina.
Roho ya uasi inavyoweza kuleta laana ya kubadili hatima za watu.
Yes. Amen. Amina.
Kitabu cha Zaburi sura ya 78 na mstari wa 8.
Kitabu cha Zaburi sura 78 na mstari wa 8, ninasoma kwa jina la Yesu.
Somo.
Naam, wasiwe kama baba zao, kizazi cha ukaidi na uasi, kizazi kisichojitengeneza moyo, wala roho yake haikuwa amini kwa Mungu. Amina.
Rudi tena.
Kitabu cha Zaburi sura ya 78 na mstari wa 8, narudi kwa jina la Yesu.
Ehe.
Naam, wasiwe kama baba zao,
Wasije wakawa kama baba zao
kizazi cha ukaidi na uasi,
ambao walikuwa ni kizazi cha ukaidi na uasi,
kizazi kisichojitengeneza moyo,
kizazi ambacho hakikuwa tayari kujitengeneza mioyo yao, wala
wala roho yake haikuwa amini kwa Mungu.
roho yake haikuwa amini kwa Mwenyezi Mungu.
Amina.
Hawakumwamini Mungu.
Amen.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Kitabu cha Waefeso sura ile ya 2 na mstari wa 2.
Kitabu cha Efeso sura ya 2 na mstari wa 2. Ninasoma kwa jina la Yesu. Ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga,
Ndiyo. Mfalme wa uwezo wa anga,
yule roho yule atendaye kazi sasa
yule roho anayetenda kazi sasa katika wana wa kuasi.
katika wana wa kuasi. Amen.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina.
Kati ya jambo linalolisumbua kanisa ni roho ya uasi.
Amen. Amina.
Na hii ndiyo njia pekee ya shetani ya kuwaondoa watu usoni pa Mungu.
Yes. Amina. Amina. Yes.
Makanisa mengi, huduma nyingi zinasambaratishwa na roho ya shetani inayoitwa ni roho ya uasi.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Na huu sio mpango wa Mungu.
Amina.
Mpango wa Mungu ni kutukusanya na kutufanya kuwa kitu kimoja.
Amen. Amina. Yes.
Lakini leo hata ndani ya huduma moja au kanisa moja, migogoro ni mikubwa.
Amen. Amina.
Chungaji kwa wachungaji, wanakwaya kwa wanakwaya, viongozi kwa viongozi, waumini kwa waumini.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Kuna makundi mbalimbali ndani ya kanisa, na hii ndiyo inayosababisha uasi.
Amen. Yes.
Ndio maana maandiko yanatuonya ya kwamba tusiwe na hasira mpaka jua likazama, ili shina la uchungu lisije likachipua ndani yetu na kuwasumbua wengi.
Amen. Yes. Amina. Hey. Amen. Amina.
Watu wengi wanasumbuliwa na roho ya uasi.
Amen.
Mtu mmoja akishavamiwa na roho hiyo, anaanza kujikusanyia makundi ili kutengeneza ugomvi au ushindani baina ya kundi hili na kundi lingine.
Yes. Amina. Amen.
Sema amina ya raha.
Amina.
Kuna watu ambao wakitaka kuasi, si lazima waondoke peke yao, wanatafuta na kikosi kingine ili waanguke wote kwa pamoja.
Yes. Hey. Yes. Amina. Yes.
Na dalili hizo unaweza kuziona ndani ya kanisa, ya kwamba watu wawili walikuwa marafiki, imefika mahali wamegeukiana.
Amen. Hey. Yes. Amen.
Huyu naye anakusanya kikundi chake kumshambulia mwenzake, huyu naye anatengeneza kikundi kumshambulia mwenzake.
Yes. Amen. Amina.
Na inawezekana kikundi chenyewe hakielewi hata sosi ya mgogoro, lakini mwenye kuwakusanya ndiye anafahamu interest zake, ana faida zake, yeye ndiye kuna jambo amelikusudia.
Yes. Amen. Amina. Amen. Amen.
Imefika mahali paka ndani ya kanisa watu wanatamani huyu ahame kanisa, huyu aondoke kanisani, na kikundi fulani kisiwepo kanisani.
Yes. Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Sasa hii sio roho ya Mungu, ni roho ya uasi.
Sio. Amen.
Yes.
Kinafika kipindi mtu akisikia mwenzake amekosea au anamtafutia mtu makosa, ili mradi aonekane hafai, aondolewe usoni pa Mungu.
Amen. Yes. Amina.
Unafaidika na nini?
Hakuna, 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 hakuna.
Faida ya kanisa ni faida ya Mwenyezi Mungu, sio ya binadamu.
Sio? Yes.
Watu hawa tunaowavuna si wa kwetu, ni watu wa Mungu.
Amen. Hapana. Yesu.
Hasema Yesu asema, kama utawapenda wale wanaokupenda tu na wale wanaokuchukia ukawakasirikia, hauhitaji thawabu mbele za Mungu, kwa sababu hata mataifa wanafanya hivyo.
Amen. Yes. Amina. Amen.
Lakini sisi ambao tuliokoka inatakiwa tushibe upendo wa kweli,
Amen.
kuwaombea wanaotuuzi.
Amen.
Sema amina ya raha.
Amina.
Kuwaombea wanaotuudhi na kuwasamehe.
Amina. Amina.
Jicho letu linatakiwa livuke kwenye ubinadamu, tumuone shetani aliye nyuma ya huyu mtu anayefanya mabaya.
Ndio. Amen.
Huyo ndio adui yetu siku zote za maisha yetu.
Amen.
Hatugombani na mtu, hatushindani na mtu.
Hapana. Hapana.
Adui yetu ni shetani, na ndio tunamng'oa.
Ndio.
Avae popo, tutamtungua kwa maumbile ya popo.
Ndio. Lazima.
Avae nyoka, tutamponda kichwa kwa maumbile ya nyoka.
Yes. Ay, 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 ay.
Avae fisi, tutamchinja kwa maumbile ya fisi.
Yes. Ndio.
Avae sura ya binadamu, sasa tutapambana naye kwa namna ambayo yeye ang'oke, amwache mtu huyu aweze kuendelea na kujua upendo wa Mungu kwenye maisha yake.
Hey. Amen. Ndio. Yes. Amen.
Mungu upendo wake ni wa ajabu sana.
Yes. Amen.
Alitupenda tungali wenye dhambi,
Yes.
jambo ambalo wanadamu hawawezi.
Amen.
Mtu akikosea ndo unamchukia, basi hutaki hata kusalimiana naye wala kumwona.
Yes.
Sasa jambo hili sio zuri mbele za Mungu.
Amina.
Mtu anapokosea au akiteleza, mrejesheni kwa upendo.
Amen.
Wakati mwingine sio kutumia hasira na ukali ndio watu wageuke.
Hapana.
Tunaweza tukatumia njia nyingine ya upendo na watu wakajikuta wamegeuka.
Hallelujah. Yes.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Mwandishi Paulo anasema ile roho ya kuasi inafanya kazi mpaka sasa kwa njia ya waasi, wana wa kuasi.
Hey. Ndio. Amen. Yes. Amen.
Uasi wa kwanza ni uasi baina yako na Mungu.
Yes. Yes.
Bwana anasema watu hawa kwa kinywa wananikiri, lakini mioyo yao iko mbali na mimi.
Yes. Hey. Ndio. Amina.
Mahusiano ya Mungu na moyo wako, kwa sababu jambo lisilotoka ndani ya moyo wako haliwezi kumfikia Mungu.
Yes. Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Mungu haangalii unachosema, anaangalia moyo.
Hapana. Yes.
Suleiman anasema maandalio ya moyo ni ya wanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu.
Amen. Yes. Amen. Amina. Yes. Amina.
Manake kabla hujatamka, angalia moyo wako, mahusiano yako na Mungu ndani ya moyo wako, maandalizi yako yaliyoko ndani ya moyo wako.
Yes. Sante Baba kwa neno. Amen.
Moyo una utayari?
Amina.
Moyo una mahusiano mazuri na Mungu?
Yes.
Moyo ndio unaoamini
Amina.
na kinywa kinakiri.
Amen.
Warumi sura ile ya 10 na mstari wa 10.
Kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 10, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo,
Kwa maana kwa moyo mtu huamini
kwa moyo mtu huamini hata kupata haki,
hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri
na kwa kinywa hukiri
hata kupata wokovu.
na kupata wokovu.
Yes.
Unachokitamka kwa kinywa chako lazima uhakikishe kimetoka ndani ya moyo wako.
Amen. Amina.
Kuna watu maombi hayatoki moyoni, yanatoka kinywani.
Amen. Kabisa kabisa.
Huwezi kujibiwa, kwa sababu hata shetani anaweza kukamata kinywa chako akafanya kazi.
Wezi. Amen. Yes.
Unaweza ukapandikiziwa maneno ndani ya kinywa chako ukaongea kitu hakitoki kwenye moyo wako.
Amina.
Mungu jicho lake linatazama ndani.
Amen.
Anasema kwa kuwa Mungu haangalii kama wanadamu waangaliavyo.
Yes. Hapana.
Yeye anaangalia moyo. Wanadamu wanaangalia kwa nje, lakini Mungu anaangalia moyo.
Yes. Amina.
Na Yesu atukuze kanisa. Na ushuhuda moja.
Unaitwa nani?
Naitwa Sofia Saidi.
Ushuhuda wako ni upi?
Ushuhuda wangu, nilikuwa naumwa ini, lilikuwa nanisumbua ini pamoja na moyo, mapigo ya moyo. Kwa hiyo nimehangaika sana kwa waganga.
Uliambiwa ini limekuwaje?
Nimeambiwa ini tu ndio nisumbua.
Kwamba ini lina shida. Alafu na moyo nao ukawa na shida, mapigo moyo yanaenda mbio.
Yanaenda mbio.
Ehe.
Kwa hiyo kutoka hapo nilivyotoka kwa waganga nimehangaika sana. Kwa hiyo nikarudi hapa madhabahuni.
Kwamba baada sasa kuangalia tatizo bila kupona ukafika sasa madhabahuni hapa. Baada sasa ya maombi nini Yesu amefanya?
Kwa hapa namshukuru Mungu nimepona.
Umepona kabisa.
Kabisa.
Ini limepona.
Kabisa.
Na moyo nao umepona.
Umepona kabisa.
Nyanyua tena mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mengi. Hebu ongeza tena vile vigelegele vya kutosha.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Farida Juma.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda tatu.
Wa kwanza?
Shuhuda ya kwanza namshuhudia binti wangu wa kwanza. Alikuwa anaanguka mpaka anatokea kupoteza fahamu tangia alivyokuwa darasa la 5.
Alikuwa anaanguka manake ni kifafa au ilikuwaje?
Yaani anatokea kama akiwa na homa inamtokea.
Kwa anadondoka anaweza toka lini akiwa darasa?
Darasa la 5 mpaka alivyokuwa form 5. Lakini alivyoingia form 6 kutokana na maombi hapa na nikachukulia kadi ya nguzo, tatizo hilo limetoweka.
Hadondoki tena na amepona kabisa.
Hadondoki tena. Amepona.
Mwinulie tena Yesu mikono yako juu, mtukuze kwa makofi mengi na vigelegele vikubwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina naitwa Amina Saidi na shuhuda mbili.
Wa kwanza?
Shuhuda yangu ya kwanza, nilisumbuliwa na kutambaliwa wadudu mwili mzima bila kujua tatizo ni nini.
Sawa.
Baada ya kufika katika madhabahu hii, nikawajua wale wadudu wanaonitambaa ni utitiri, wanatoka masikioni.
Uliwajuaje?
Niliwaona wanatoka masikioni.
Kwamba baada ya maombi sasa ukawa unaona wanatoka masikioni. Na baada ya hapo?
Baada ya hapo ya kuguswa na baba Jumanne, wale wadudu wote wamepotea sasa hivi na amani.
Baada tu ya kuguswa na mkono wa kuhani wadudu wote wametoweka.
Wametoweka.
Hata wewe leo baada ya kuguswa kuna mtesi atatoweka. Piga tena makofi mazito na vigelegele vikubwa.
Kwa majina yangu naitwa Christina Cosmas.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda tatu.
Wa kwanza?
Shuhuda wa kwanza, napenda kumshukuru Mungu wa mahali na madhabahu hii. Kuanzia mwezi wa 6 nilipita kwenye changamoto kubwa sana kwa mkono wa kushoto.
Ulikuwaje?
Nilikuwa kwamba ulipata stroke ghafla kwa sababu nilikuwa na maumivu hapa mpaka huko nyuma, yani kwenye ziwa kwenda nyuma.
Sawa.
Lakini nilivyoamua kuja hapo, nilimshukuru Mungu japokuwa niliteseka, sina pesa na mwana.
Baada sasa ya kufika na maombi nini kimetokea?
Yaani Mungu ameniponya, simuona mnafanya kazi.
Umepona kabisa.
Nimepona.
Kwa jina naitwa Stella Tungalaza.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja, namshuhudia kijana wangu.
Sawa.
Alikuwa anasumbuliwa na bawasiri, anatakiwa afanyie operation. Wiki iliyopita baada ya kuvuka mto wa maji, Mto wa moto, nikamwambatanisha madhabahuni kwa sadaka ya nguzo.
Mto wa moto. Ukamchukulia pia kadi ya nguzo.
Kadi ya nguzo na vifaa vya ujenzi. Nilipomfikisha Vifaa vya kiroho.
Vifaa vya kiroho.
Nilipomfikisha hospitali ya Bugando, dokta akasema ugonjwa huu hana.
Hana tena ugonjwa umetoweka.
Akasema yeye hauoni.
Mtoto wako amesumbuliwa na bawasiri kwa muda gani?
Ana muda mrefu zaidi ya miaka 16.
Bugando manake Mwanza.
Bugando Mwanza.
Kwa ulifunga safari ukaja mpaka hapa Ngomeni.
Mimi naishi Dar es Salaam, yeye anasoma Mwanza.
Kwa hiyo kuvuka tu mto wa moto na kumchukulia kadi ya nguzo na vifaa vya kiroho, ile bawasiri imetoweka.
Ndiyo maana yake.
Haionekani tena, amepona.
Ndiyo.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine kubwa.
Bwana Yesu atukuzwe.
Unaitwa nani?
Nipa ahadi moja.
Una shuhuda ngapi?
Nilikuwa nina uvimbe wa koo la hewa.
Koo la hewa. Huo uvimbe umekuwa nao kwa muda gani?
Miaka 10.
Miaka 10.
Ndio.
Sawa.
Baada ya maombi na vifaa vya kiroho umeisha.
Umepona kabisa.
Umepona kabisa.
Uvimbe umetoweka.
Umetoweka kabisa.
Tukuze tena Yesu kwa makofi mengi na vigelegele vile vya kutosha.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Teresia Vincent Ngonyani.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda mbili.
Wa kwanza?
Ushuhuda wangu wa kwanza nawashuhudia wazazi wangu. Wapo kule Songea. Mama yangu alikuwa anaumwa, ameparalaizi upande moja kwa miezi 3. Na mdogo wangu pia alikuwa anaumwa pumu toka amezaliwa mpaka sasa na miaka 11.
Sawa. Ehe.
Nikawaagizia vifaa vya kiroho. Baada ya kutumia kwa siku 8, mdogo wangu amepona na mama yangu pia amepona.
Ehe. Ehe.
Pia amewajua watesi wake, na sasa hivi watesi wanamkimbia na wanamwambia kwamba unatumia kitu gani wewe.
Ehe.
Wakikutana njiani wanamkimbia kabisa kabisa.
Wanamkimbia moja kwa moja. Hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Ongeza tena amina nyingine kubwa. Ehe.
Amina. Ushuhuda wangu wa pili, namshukuru Mungu wa madhabahu hii, amemwokoa mamangu na wadogo zangu pia katika roho ya mauti. Pale jirani kulikuwa kuna sherehe, lakini kwenye ile sherehe walikuwa wameweka sumu kwenye chakula. Cha ajabu, namshangaa Mungu wa mahali hapa. Wazazi wangu walienda na watu wengi wengi walikusanyika mahali pale, wakala na kunywa, lakini namshukuru Mungu wa madhabahu hii, mama yangu hakuzulika. Watu waliumwa, watu mtaa mzima zaidi ya 100 waliumwa, maambulensi yakaja na kuwabeba kuwapeleka hospitali, lakini familia yangu tu ikawa salama, hadi mama akawa anaogopa.
Makofi tena yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Ni kwa sababu kwamba walikuwa wameshatumia vifaa vya kiroho kutoka madhabahuni.
Amina.
Kwa wako salama kabisa.
Wako salama kabisa.
Makofi tena mazito na vigelegele vya kutosha. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwamvita Saidi na shuhuda moja.
Una shuhuda ngapi?
Nimekuja hapa, nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo, ganzi, pressure. Vidonda vya tumbo vilikuwa mpaka vinafikia hatua ya kuharisha damu.
Umefikia mpaka hatua ya kuharisha damu. Na vimekusumbua kwa muda gani?
Tangu 2016.
Na pressure?
Yaani vimeandamana vyote.
Vyote kwa pamoja.
Vyote kwa pamoja.
Sawa.
Lakini nashukuru madhabahu hii na vifaa vya kiroho nilivyokuwa natumia, nimepona.
Vidonda vya tumbo vimetoweka. Na pressure nayo imetoweka.
Vimetoweka. Imetoweka kabisa.
Makofi tena mengi na vigelegele vya kutosha. Ongeza tena ile amina nyingine nzito.
Kwa majina anaitwa Mwanamisi Abdu.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa kudondoka wa kifafa kwa muda wa mwaka mmoja.
Kwa muda gani? Sawa.
Baada ya kuja hapa kwenye maombi na kutumia vitu vya kiroho, nimepona kabisa.
Ehe. Udondoke kifafa tena.
Sidondoki tena.
Makofi tena mengi na vigelegele vikubwa kwa Yesu.